Bwana asifiwe. Mama yangu anaitwa Juliana. Hebu sema Juliana. Alibarikiwa kuzaa watoto 10 na mmoja amekwisha kutangulia. Juliana na kipenzi chake Edward Lubadanja. Mzee Edward Lubadanja yeye alitangulia, amebaki Juliana. Lakini katika maisha yao, siku moja nikiwa nimeenda shule ya msingi na nikiwa nakaribia kumaliza darasa la 7, kijana niliyelelewa Kikristo, niliyefundishwa kuendesha ibada nyumbani, niliyefundishwa kufanya ABC kanisani, na katika ujana huo kulikuwa na hiyo age ya kukua, ya mabadiliko, na kujiona ya kwamba kumbe kuna mwanaume mwingine huku duniani. Yesu akiwa mstari wa mbele, biolojia nayo inaanza kusukuma kwamba kuna maisha mengine kijana unaweza ukaishi. Nisikilize vizuri, Bwana asifiwe. Inawezekana baada ya sentensi 6 nikamaliza kuhubiri, unajiandaa labda ndo anaanza. Halo, Bwana asifiwe. Biolojia inaniambia kuna kitu inatakiwa kifanyike huku duniani. Lakini vijana hasa wale ambao wametangulia kujua mambo ya duniani, mahusiano, ngono, wakinifuata na kunitia moyo na kuniambia ndio tunajua wewe ni mtu wa kanisani na wazee wako, wazazi wako ni walokole, tunajua hilo, lakini principle iliyopo hapa duniani kama kijana, ukitaka tukutambue wewe ni kijana, lazima ufuate taratibu hizi ambazo sisi wengine tunafanya au tunafuata. Ilikuwa ni taratibu gani? Kila mmoja atakwambia nina mzigo mahali fulani, nina demu mwanangu hii, sawa sawa. Kwa hivyo kijana huyu naye akahubiriwa injili hiyo ikaingia. Hebu sema ikaingia. Siku moja pale shuleni nikaspoti msichana fulani. Sema akaspoti msichana. Huyo huyo pastor. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikiwa nataka kufurahisha wale vijana wanasukuma, nikaspoti msichana, na unajua hata kuongea haujui, unajikanyaga. Nikajaribu. Aisi, dada uko vizuri, unapendeza, na sina mimi unaniona niko sawa sawa. Bwana asifiwe. Nikajaribu. Baada ya kujaribu msichana yule, na yeye ni kama vile na yeye alikuwa anasubiri asemeshwe na hako ka kijana. Mazungumzo yetu yakawa mazuri. Shuleni kwetu, shule ya msingi, na nyumbani kwetu, mpaka wa shamba au wa kiwanja ulikuwa unapakana, na mpaka sasa iko hivyo. Kwa hivyo lunch tukatoka shuleni tukitembea tunakuja nyumbani kwetu, mazungumzo yanaendelea. Kijana huyu aitwaye James anajua wana sayansi na wana saikolojia kuna kitu wanaita perceptual set, kwamba unaweza ukawa haujui exactly Marekani kunafananaje, Lakini unaweza ukawa unaiona Hawaii, sijui ni Hawaii au Dallas au Texas, yani huko akilini ukawa unasema yani Marekani ninaiona, yani ninajua iko akilini mwangu. Kulianza kuumbika maisha mengine kwamba okay, now I have a girl, now I have a girlfriend. Na kwa hivyo tunatembea moyoni huku kuna furahia, nataka kujaribu maisha ya ulimwengu ule mwingine. Tulipofika nyumbani na huyu dada tunazungumza na maneno yamekolea. Tulipoangalia pale nyumbani tulijua hakuna mtu. Hebu sema hapakuwa na mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukaendelea kumalizia mazungumzo na kupeana appointments, kama sio siku hii ni siku ile nyingine. Na hapo nyumbani hapakuwa na kelele yoyote ya mbwa, ya nguruwe, ya ng'ombe, ya watu. Haikuwepo kelele yoyote, na hatukujua hata malaika kama walikuwepo, hatukujua. Lakini tukiwa tunataka kumalizia mazungumzo yetu, ghafla ndani ya nyumba, sisi tukiwa nje, kukatokeza kikohozi. Kikohozi cha Juliana, mama mzazi. Kikohozi kimoja tu, mama huyu akakohoa. Wote tukajua ni kikohozi cha mama Juliana. Maana msichana na mvulana wote walienda the same church. Mama alienda the same church, lakini msichana alijua familia, alimjua mama, na kwa hivyo mama alipokohoa, kikohozi kile kilimsababisha yule dada kufika nyumbani kwao bila kutarajia spidi yake. Lakini pia hata mtoto James alijikuta amerudi shuleni bila kupata lunch, akiwa huko anapiga mahesabu atarudi namna gani jioni. Mwambie jirani yako, kikohozi cha mama kilimwokoa. Haleluya, haleluya. Kuanzia siku hiyo hapakuendelea na mazungumzo yoyote mpaka huyu jamaa alipokuja kupata mchumba na kuoa msichana aliyeitwa Elizabeth au anayeitwa Elizabeth. Bwana asifiwe. Hebu mchapie Yesu makofi kwa ajili ya Juliana. Kule mtaani tungesema mwanangu Juliana alitibu. Mama alifanya nini? Alitibua. Mimi nataka kuuliza, wangapi wameokoka kutoka kwenye situations mbalimbali, aidha kupitia sauti ya profesa, daktari, mzazi, jirani, mwanafunzi mwenzako? Unasikia sauti not necessarily ya kikohozi, lakini kuna sauti inakwambia we, acha hayo maneno, acha wizi, acha uzembe, acha uchafu, acha hiki. Ziko sauti nyingi ambazo zimesikika, inawezekana mara moja na zikatusaidia. Kuna zingine hata hatukusikia maneno, lakini tu ile sauti kama ya Juliana ambaye alikohoa, nikajua mama amekohoa, yule ni mama yuko ndani, kumbe ametusikiliza mazungumzo yetu, hawa wanangu wanapanga nini? Mama anasikiliza, Biblia inamwambia mambo ya uasherati yatawapeleka watu jehanamu. Mama anasikiliza. Sasa akajiuliza, awambie jamani, atuambie niko huku ndani, msiendelee. Yeye alichokifanya ni kukohoa.
Sema niko hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kikohozi cha mama kilifanya nini? Kilinisaidia. Nataka kusema hivi, mwaka wa kwanza na kila mmoja aliyeko mahali hapa, ungana nami kukiri na kusema ya kwamba imegharimu mkono wa Bwana wewe kufika mahali hapa. Kuna watu walikuwa na hiyo perceptual set, hivi chuo cha maji kinafananaje? Hivi chuo kikuu cha Dar es Salaam kinafananaje? Na wengine waliposikia wakajaribu kugugo, sasa hiyo ikaanza kutoka kwenye perceptual set, ukaanza ni kama vile kuona vitu halisi, lakini haujashika, haujagusa, haujaonana na vitu. Lakini wako watu leo mko hapa, mmeshaanza kuingia madarasani. Wako watu mlifikiri Dar es Salaam kunafanana namna gani? Mungu amewaleta. Imegharimu mkono wa Bwana. Zaburi ya 124 inasema kama asingelikuwa Bwana, Israeli mwaka wa kwanza na aseme. Oh, ninaongea na watu sita tu. Bwana asifiwe. Israeli na aseme. Imegharimu mkono wa Bwana kila mmoja kuwa mahali hapa, imegharimu mkono wa Bwana. Ninapenda kuwakaribisha, ninapenda kuwatia moyo mahali hapa chuo, aidha takwimu, ardhi, maji, UDSM na mahali pengine pote. Jambo ambalo limekuleta mahali hapa ni kuja kusoma, na kusoma ni utumishi. Hauwezi ukauondoa kwenye spiritual aspect ya chochote unachokifanya. Nami nataka kukwambia jambo hili ya kwamba kwa sababu Mungu amekuleta hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza mwanafunzi wa mwaka wa kwanza na mwaka wa pili na maprofesa wetu, madaktari wetu, watumishi, stafu, kila mmoja ambacho natamani ukisikie ni kuchunga mahusiano yako na Mungu. Lazima uwe na spiritual excellence. Lazima uhakikishe ya kwamba unachonga, unapambana mahusiano yako na Mungu yasiende kombo, yasiende ovyo. Ukiwa mwanafunzi, mfanyakazi, hakikisha mahusiano yako na Mungu, Bwana asifiwe, yako sawa sawa. Mwaka wa kwanza sikiliza. Mwaka wa kwanza nisikilizeni. Kuna watu wiki ya kwanza, ya pili, mwezi wa kwanza, wa pili ni wataalamu wa kuja ibadani, wakishazijua kona za Dar es Salaam, wakishazijua kona za vyuo, wakishazoea na kuzungumza na kile kizungu, basi wanaanza chenga na hata hawawezi kusikia sauti ya Mungu inayowataka mahusiano yao na Mungu yawe intact, yawe sawa sawa. Nisikilize, mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekuleta mahali hapa, lazima uwe na uboreshaji wa mahusiano yako na Mungu. Lazima uwe na kukua kiroho. Lazima uwe na kuongezeka kiroho. Lazima uwe na kumfanya Mungu ajulikane, kama wazo letu la mwaka huu. Na leo tunaanza, watumishi watakuwepo leo saa 9, Baba Askofu Franklin, au kwetu sisi wa Presbyterian tunaita moderator. Hiyo moderator ni level ya bishop, ataanza kufundisha leo. Usikose University Mission tunayoanza leo, bishop will be here soon. Kwa hivyo unamfanya Mungu ajulikane.
Nataka kusema hivi, maisha yako ni lazima uhakikishe mahusiano yako na Mungu yanakuwa vizuri. Changamoto iliyoko ni kwamba wako mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wako maprofesa, madokta, watumishi, labda administrators katika vyuo na sehemu mbalimbali. Inafika mahali fulani mahusiano yao na Mungu wanaona ni kitu cha kawaida. Isaya anasema mwiteni Bwana maadamu yu karibu. Alikuwa anazungumza na taifa ambalo mahusiano yao na Mungu yalihitaji mercy na yalihitaji pardon, yalihitaji rehema na hata msamaha. Mahusiano yao ya Waisraeli walihitaji waponywe, walihitaji wawekwe huru, watoke katika vifungo vya ukaidi, vya wickedness waliokuwa nayo, ili waweze kuwa na mahusiano mazuri na huyu Mungu wa mbinguni. Ninataka kusema neno hili kwako, usilisahau mtu wa Mungu. Uwe umefanikiwa academically katika eneo lote, hakikisha mahusiano yako na Mungu yako vizuri. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanakuja chuo kikuu cha Dar es Salaam hawajui kuvuta sigara, wanaanza kujifunzia hapa. Kuna watu wanakuja chuo kikuu hawajawahi kuvulia nguo wanawake na wanaume wowote, anataka kuanza kujifunzia hapa. Kuna watu hawajaonja pombe, wanataka waanzie hapa. Kuna watu hawajawahi kuiba gadget, simu, laptop, kwa sababu ya ukata anaopitia simu haziendi. Anasema kwa sababu kuna kagepu kamejitokeza. Basi kuna wakati tumeibiwa simu hapa kanisani, sijui aliyekuja kuiba alikuwa amemtarget mtu na mambo mengine yanaweza kuendelea. Nataka kusema hivi, maisha yako usije ukariski maisha yako ya kiroho kwa kujiingiza katika mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kuwekwa huru kuna gharimu mkono wa Bwana, na kwa kuwekwa huru Mungu analishughulikia eneo la kiroho. Anatamani kuona ukitembea na huyu Yesu katika maisha yako bila kuchenga chenga, bila kumkimbia Bwana, bila kutoroka kwenye uwepo wa Bwana. Sema amen. Sema amen. Mwaka wa kwanza unaweza ukamaanisha leo kuna vikohozi vingi vitatokeza, vitasikika kwako. Sikiliza hivyo vikohozi, vina maana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kikohozi kinaweza kuwa hivi: mimi hapa ni mwenyeji, chunga hicho nachotaka kukifanya kitakukuharibia maisha yako. Hicho ni kikohozi, kina message ndani yake, kina ujumbe, kina ujumbe, kina ujumbe. Unaweza ukaanza kudoji vipindi na unasema maisha yako sawasawa, lakini kumbe haiko sawasawa. Hebu sikiliza, nataka kusema neno ambalo natamani wanafunzi wote wote msikie. Pamoja na kutunza mahusiano yako na Mungu, tunza GPA yako. Sema amen. Tunza excellence yako ya ki-academics. Lazima masomo yako, ninazungumza kutoka hapa madhabahuni ya kwamba usiwepo ukazengea zengea na kusema ya kwamba mambo yanaendaenda. Lazima ukiwa wewe ni mwombaji, ni mwimbaji, Ukiwa wewe ni kiongozi, ukiwa wewe ni msichana, ni mvulana, ni mwanafunzi, sikiliza, sikiliza. Hata mimi ni mwanafunzi, sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Nisipofanya vizuri kwenye masomo hawataangalia kwamba I have an anointing as a pastor. Sasa tunakupatia tu maxi, nitafeli, sitaendelea. Hata kama ni mchungaji, ninakemea mapepo yanaondoka, ninakula zaka, ninapendeza na kuvaa suti. Hawataangalia huyu anapewa zaka, huyu ni mchungaji, ni chaplain. Lecturer atasema hapa ilitakiwa iwe B au A, hapa ilitakiwa angalau tukuangalie kwa jicho la huruma, C, nayo wanakwambia hapana. Hawataangalia mambo haya. Hata kama uende kwenye ofisi ya Vice Chancellor umwambie, unaona mimi ni mlokole, mimi nimeokoka na sali pale CCT. Sikiliza, hata kama uende na macho yamevimba, kama haujachunga GPA kwa uzembe, kwa ujinga, nasema hapa mwanafunzi, unapochunga mahusiano yako na Mungu, chunga na mahusiano yako na GPA. Sema amen. Haleluya. Ni afadhali tusikuone huna suti, ni afadhali tusikuone unafurahi na kufanya vitu vingine, lakini tumtukuze Bwana tukasema ya kwamba yule ndugu ametunza mahusiano yake na Bwana. Lakini pia tunamuona darasani ana bidii, darasani anachapa mwendo, darasani anaendelea. Mheshimiwa unayetunza fedha za chaplaincy yetu, hebu simama ukuje hapa. Nimeiandika hapa, lakini naomba uiambie halaiki hii, GPA ni kitu gani kwa mwanafunzi? GPA je, ni gurunedi linaloviringika? GPA.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukitoka sekondari tuna ile tunasema division 1, 2, kile kiwango cha ufaulu cha masomo. Huku chuoni tunapima kwa GPA, kiwango cha ufaulu, si ndio jamani? Grand point average. Sasa iko namna ambavyo zina kokotolewa, lakini cha maana ni kwamba upate A nyingi zaidi ndipo utapata GPA nzuri. Kwa sababu hapa tuna A, B, B plus, B plain, C mpaka D na E. Sasa tunaomba tu kama Wakristo wetu basi tupate hizo A na B plus huko ndo GPA inakuwa nzuri zaidi. Naomba nisiendelee zaidi. Asante.
Amen. Mwaka wa kwanza ukikutana na huyu lecturer, hebu patie tu 5,000 akaweke vocha, sawa sawa. Bwana asifiwe. Tunza mahusiano yako na Mungu kwa wanafunzi na wasio wanafunzi, wazazi, wanandoa, wafanyabiashara. Tunza mahusiano yako na Mungu. Kwako wewe mwanafunzi, nazungumza hapa leo from day 2, sijui from Sunday 2, for you, make sure you maintain your GPA. Usije ukalala, usije ukafanya kitu kingine ukarudi nyuma. Kuanzia leo hakikisha uanze kuwauliza hivi hapa GPA, ukutane na profesa hivi, kuwa hapa wewe ulifanya fanyaje? Wako hapa walimu wenu wengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanafunzi mmekasirika, subirini, ngoja nikae hapo hapo kwenye GPA. Sawa sawa. Mnataka niwaombee tu halafu msisikie GPA? Mwanafunzi, hakikisha unasoma kwa bidii, unaelewa. Kama hauelewi, nenda kwenye ofisi husika, ulizia, fanya bidii. Wana wa nje Hatua, wanasonga mbele, wanafanya bidii. Na kuna mahali saa zingine sisi hatutaki kusoma, eti nimejificha mahali, nina maombi ya kufunga ya siku 7, mtihani karibia, haujisomei, hauendi group discussion, eti unasema ninamwamini Mungu, niko kwenye maombi ya kufunga siku 7. Ni afadhali ufunge siku 3, siku 4 uende group discussion na umwamini Bwana ukiendelea na maombi. Oh, nina mzigo wa huduma, nina mzigo wa huduma. Ndio, ndio, Bwana asifiwe. Wote tuna mzigo wa huduma, lakini mzigo wa kwanza wa huduma aliyokuleta hapa chuo kikuu, chuo cha maji, chuo cha ardhi, wito wako wa kwanza is studies. Mnaojiita huko wachungaji, hivyo vipawa endeleeni, tutavilea, tutavitunza. Saa hizi maliza degree yako ya kwanza, ya pili. Kama kuna wito huo wa kwenda kufanya theology utaenda, lakini saa hizi tunachotazama GPA yako saa hizi unaendeleaje, utamaliza namna gani? Usituambie nina wito, unajua hivi. Saa hizi soma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanafunzi, mmesikia? Nani aliyepata barua ya Dr. Paulina Mabuga ikimwambia utakapokuja hapa utapewa na uchungaji? Mnamjua huyo mtu niliyemsema? Hamjui. Haya, acha nibaki hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Haimaanishi I am discouraging ministries in church. Make sure the first thing for you to work hard for, to work hard with, is studies. Soma kwa bidii kana kwamba kuomba hakusaidii. Soma kwa bidii kana kwamba hakuna, yani hayuko Mungu anaye intervene katika masomo. Nisikilize, fanya bidii, fanya bidii, fanya bidii katika masomo. Unapoenda bafuni, waza kusoma. Unapoenda chooni, waza kusoma. Unapokula, waza kusoma. Ni afadhali tukuone umegeuza soksi, lakini kwenye GPA uko sawasawa. Lakini hatutakubali uvae viatu vimeachana na hayo mengine. Tutakusaidia tena, tutakwambia yes, umesoma, lakini pia kuna eneo hili, fanya vizuri. Wanafunzi, leo ninazungumza nanyi, mbingu zinajua, zinahakikisha. Mimi kama mzazi wako wa kiroho ninakwambia usome kwa bidii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaposoma kwa bidii ili uwe na afya nzuri ya kiroho, lazima uwe na utaratibu wa kumtafuta Mungu. Wewe unasikia kuna ibada chepo pale fellowship, halafu wewe unabaki kuangalia picha za pornography, uko hapo hey. Akitokeza mtu niko tu hapa ninaangalia notes za Professor Matthew. Bwana asifiwe. Kumbe mtu yuko kwenye pornography, anaangalia picha za ngono za uchi, anakula hicho kinaingia, brain ina absorb, brain inatunza. Matokeo yake mtu huyu anaharibikiwa, hata baadaye atajiingiza kwenye masturbation, maana haitaishia kwenye pornography, atataka pia mwili wake angalau aanze kusatisfy, na hivyo anaendelea. Wako wanafunzi wengi wameshindwa kumfurahisha Mungu. Hizo gadgets mlizonazo, ndiyo maana tumewaambia subscribe huko UDSM CCT vipindi Tafuta wahubiri wengine, tafuta lecturers wengine wamefundisha namna gani the same course. Dunia ya leo Mungu ameinua wanasayansi, ameinua teknolojia. The same course you might be taught here, unaweza ukaifuatilia online mahali pengine. Badala ya kuangalia ngono, soma teknolojia ikusaidie, ikusogeze kwenye GPA, ikusogeze kwa Mungu, sio kukusogeza kwa shetani na GPA inaenda chini. Hebu sikia, wako wengine GPA zimeshushwa na walimu kwa kuonewa. Walimu. Wako wengine kwa kuonewa. Usije ukajificha kwenye sentensi. Wako wengine ukajificha, mchungaji alisema wengine wanaonewa, mimi ndo nilionewa. Kumbe umefanya uzembe kwenye kusoma. Haleluya. Sasa mimi sielewi kama nimehubiri, lakini hebu natamani muulize jirani yako, maana nimeishia hapa. Muulize jirani yako, hivi amesema nini? Hebu muulize jirani yako amesema nini? Oh, why don't you turn to your neighbor sitting beside you? Mnaniangalia mimi tu, muulize huyo jirani yako, hivi amehubiri nini? Mrs. Mgaya, unamwogopa Mgaya kumuuliza mchungaji amehubiri nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunza mahusiano yako na Mungu. Wekwa huru ukombozi wa mahusiano yako na Mungu. Lakini pia wanafunzi, hakikisha dude linaloitwa GPA unatembea nalo, unaulizana nalo kila kuitwako leo, kila kuitwa vipi, tuko wapi, tuko wapi, tuko wapi? Ulizia na wengine, wataalamu watakusaidia. Kama kuna mahali umekamatwa na stress, wako watakusaidia. Fanya hivi, nenda, fanya hivi. Shuleni, chuoni, haujaja kutengeneza mahusiano. You are here, you are not here to make friends. Lakini pia ninalo tangazo. Sex is not an oxygen. Mambo ya ngono sio hewa, sio muhimu kama hewa. Unaweza uishi tangu unazaliwa mpaka ukaenda mbinguni haujafanya ngono na ukawa bado mwanadamu. Sikia, lakini ukijiengage kwenye ngono, wewe ni mwanafunzi, GPA utakuwa unaenda kufanya plagiarism kwa wengine na watakudaka. Tena saa hizi teknolojia iko advanced, hata kama ukikopi ukifanya hivi watakukamata. Ni kinoma mwanangu, unasikia? Ukileta za kuleta kwenye masomo watakuzingu. Simama tuombe. Jesus. Nyanyua mikono yako juu. Sema maneno haya: E Bwana Yesu, moyo wangu unatamani kukupendeza wewe. Nisaidie katika maisha yangu. Niishi maisha yanayokupendeza wewe. Katika jina la Yesu, unisaidie. Unisaidie kusikia sauti yako itakayokuja kwa namna tofauti tofauti. Asante Yesu. Mimi mwanafunzi, unisaidie kuwa na bidii, kufanya bidii katika masomo yangu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana wewe ni mwaminifu katika maisha yangu.
Katika jina la Yesu, amen. Chukua nafasi ya kumshukuru Mungu, mwambie Mungu nisaidie, mimi mhadhiri, mimi administrator, mimi mfanyabiashara, mimi mwanandoa, mimi mwanafunzi, nisaidie kukupendeza wewe, kutunza mahusiano yangu na wewe, katika jina la Yesu. Mungu uwe pamoja nami. Mimi mwanafunzi, naomba neema yako, uweza wako. Omba, usisubiri kuombewa. Omba mahali ulipo, mwambie Mungu nisaidie katika jina la Yesu. Mungu asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu liye, ninaomba kwa ajili ya baba na mama huyo, ninaomba kwa ajili ya mwanafunzi huyo, ninaachilia damu yako, ninaachilia uweza na mamlaka ya jina lako ithibitike. E Bwana, ponya na kuinua, ponya na kuinua, inua e Bwana, katika jina la Yesu. Yule aliyerudi nyuma, yule aliyeacha wokovu, Bwana akakurudie. Bwana Yesu, naachilia damu yako, uweza na mamlaka ikapate kudhihirika. Tembea Roho Mtakatifu, jifunue Mungu wa mbinguni katika jina lako Yesu. Asante Mfalme, asante Mungu wa mbinguni. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako kwa sababu wewe ni mwaminifu. Nisikilize, Mungu amekuweka hapa kwa kusudi. Nisikilize, maprofesa, madokta, wahadhiri, wafanyabiashara, wazazi mlioko hapa, kohoeni kikohozi ambacho kina ujumbe ndani. Msinyamaze, msinyamaze. Wako walimu mmenyamaza. Wanafunzi, kohoa kwa mwanafunzi mwenzako, hata kama akuchukie wewe unawe, useme damu yako haitadaiwa juu yangu. Amekuja hapa anajua kuvaa vizuri, lakini anaanza kukopi vitu vya ajabu, anaanza kwenda klabu. Kohoa, damu yako isidaiwe juu yako. Mko hosteli moja, mwambie dada, kaa hapa nikwambie kitu. Kohoa, usinyamaze. Kikohozi hicho kina maana kubwa. Wako watu tutadaiwa damu za watu waliopotelea hapa, wamefyatua mimba, wamedaka magonjwa ya ajabu na wamekuwa na changamoto kwa sababu wako wengine hatujasema neno. Mungu akusaidie, usinyamaze unapoona mwingine, msaidie. Shangilie Bwana ukiwa unaketi.